Furaha ni ile ile kuzungumza nawe kipenzi la Azizi Muhisani Maridhia, mpenzi mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo katika ukanda Afrika Mashariki. Nazungumza nawe wakati huu ni majira ya saa 7 kwa saa za Afrika Mashariki hapa nchini Uganda. Bado joto linazidi kupaa namna hii kuelekea kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, mchezo wa tatu kwa Lunyasi, mchezo wa tatu kwa Vipers. Mnyama Simba yuko ugenini hapa nchini Uganda kuhakikisha kwamba anazitafuta alama tatu za kumweka sawia kuelekea kwenye hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na Baby Mary, shabiki nguli na maarufu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Yuko tayari kwa mpambano, yuko tayari kwenda kuhakikisha kwamba kama mchezaji wa 12 anakwenda kuonyesha mambo yake muhimu zaidi katika dimba la St Mary. Baby Mary, mambo mazuri?
Mambo mazuri kabisa.
Uko sawa sawa? Kila kitu kiko fresh?
Ya, niko vizuri. Mungu ni mwema.
Mbona kama umepoa rafiki yangu?
Hapana, sijapoa. Unajua uchovu uchovu tu wa safari bado kidogo hujatuisha vizuri, ndio maana unaona kidogo tabasamu linakuwa kama linapungua kwa mbali, lakini mwendelezo ni ule ule.
Au safari?
Niko vizuri.
Kumekucha.
Ya, mapema sana, niko live.
Unaionaje hali ya hewa ya Uganda?
Hali ya hewa ni nzuri kama unavyoona, hakuna jua sana na hakuna ubaridi. Yaani hali ya hewa ile ya wastani. Kwa hiyo tunatarajia katika mchezo wetu wa leo dhidi ya Vipers, kwa hali ya hewa hii hata wachezaji nao watakuwa vizuri sana. Matarajio yetu ni makubwa. Unajua kabisa michezo miwili tumepoteza, mmoja away, mmoja nyumbani. Kwa hiyo leo katika mechi hii ni ya muhimu sana katika sisi kutubakiza katika nafasi ya kuamini kwamba tutafika robo finali. Na mimi tukishinda mechi hii ya leo tutakuwa na nguvu, kasi na ari zaidi kuzitafuta tena pointi 6 katika uwanja wa nyumbani na kuendelea kupiga hatua ya mbele zaidi.
Mpo kwenye taifa la ugenini na kwenye hatua hii mmecheza ugenini mchezo mmoja ambao mlicheza dhidi ya Horoya na mmepoteza goli 1-0. Licha kwamba timu yenu ilicheza mchezo mzuri, ilikuwa na mchezo mzuri kwenye dakika 90. Mna matarajio ya namna gani kwenye mchezo wa leo?
Matarajio yetu ni makubwa kupata pointi 3 ndio zilizokuwa muhimu, kwa sababu kama ulivyosema tumepoteza michezo miwili, mmoja ugenini, mmoja nyumbani. Na pia Vipers sio timu mbaya sana, na kila timu inahitaji kushinda uwanja wake wa nyumbani. Na advantage kubwa katika mashindano haya ni uwanja wako wa nyumbani. Tulifanya mistake katika mechi dhidi ya Raja, tukapoteza tena kwa goli nyingi sana, na vile ndio mechi ambayo ilitutoa katika reli. Lakini all in all tunarudi katika nafasi. Tunahitaji pointi 3 muhimu Vipers kwa ajili ya kwenda kutusongesha sisi mbele. Hatuna pointi hata moja katika kundi mpaka sasa. Kwa hiyo mechi ya leo naamini wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla watakuwa wanajua nini wanachama na mashabiki tunahitaji. Tumepoteza pointi 6 zilizokuwa za muhimu kwetu, lakini bado hatujawa nyuma. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Uganda kwa ajili ya kuja kuongeza hamasa kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Hii yote ni kuongeza morali kwamba bado hatujakata tamaa. Tuna imani kwamba Vipers leo yuko nyumbani kwake na pili bado hatoki. Hili ndio letu kuu kwa siku hii ya leo.
Hatoki Vipers.
Mapema tu, yani hatakui kutoka. Yani kivyovyote, afe kipa afe beki. Pointi 3 ni muhimu, kwa sababu tukihitaji kuvuka robo finali lazima mechi hii ya leo tushinde. Lakini endapo mechi hii ya leo tutapoteza, tutakuwa tumepoteza kabisa matumaini.
Pamoja na kupoteza michezo miwili na michezo iliyosalia kuonekana bado ni migumu kwa Simba, lakini ukizungumza na wana Simba na Watanzania wengi bado wana matumaini ya Simba kuweza kusonga mbele. Unadhani matumaini haya yanaletwa na nini?
Haya matumaini yanatoka na mchezo huu ambao tunaenda kucheza leo, kwa sababu tunaona yani tukiizungumzia tu kiukawaida, timu kidogo iliyoko kibonde katika hii timu unaweza kaizungumzia Vipers, kwa sababu ameshacheza naye, amecheza, ana alama moja lakini katika uwanja wa nyumbani.
Vipers ana alama moja.
Na timu aliyokutana nao Royal mwenyewe uliona sio timu ambayo ilikuwa ni ya kukukamia sana mpaka kuweza kupata pointi moja nyumbani. Kwa hiyo naamini hata ile inatupa sisi advantage kwamba siku hii ya leo tuna uwezo kupata chochote kitu. Na chochote kitu hicho sio pointi moja, ni pointi 3 na magoli ya kutosha. Hilo ndo tarajio letu. Tunategemea kwamba Vipers sio timu kubwa sana ya kutushinda, ila ni the way mwalimu atakavyokuja na kikosi cha aina gani leo hii tukamfunge Vipers. Hicho ndo kitakuwa kitu cha msingi sana kwetu sisi.
Mwalimu wenu Robertinho ni mwalimu ambaye anaifahamu vizuri Vipers kwa sababu kabla ya kuja kwenu alitokea Vipers. Ule uwanja anaujua vizuri. Na uzuri Vipers wenyewe wanasema wanamheshimu mwalimu yule kwa kitu ambacho amekifanya. Yeye ndo aliwapeleka hatua ya makundi. Kwenu ninyi mnaona kama advantage kuweza kupata nafasi ya kupata matokeo kwenye mchezo huu?
Mimi nafikiri advantage yetu ipo sehemu nyingine kabisa. Sio kwamba mwalimu anaijua Vipers au mwalimu alitoka Vipers akaivusha hatua ya makundi. Advantage yetu iko katika wachezaji kupambana, kujitoa katika mchezo huu wa leo. Kwa sababu mwalimu haingii ndani ya uwanja. Unaweza ukaweka mbinu zako zote ambazo ulikuwa unajua Vipers hapa 1 2 3, lakini mwisho wa siku walioingia ndani ya dakika 90 wakakuangusha. Kilio chetu kiko kwa wachezaji. Jamani, wakapambane. Hilo ndio jambo kuu la msingi. Matarajio yetu sisi yako kwa wachezaji. Mwalimu kazi yake anaimaliza nje ya uwanja. Wao ndani ya uwanja ndio wanaenda kutupa sisi matokeo. Wataamua Matokeo tuyapate kwa namna vipi? Tujitoe kisawasawa au tudelay kidogo? Mimi naamini kazi ya mwalimu iko nje, ila wachezaji ndo matarajio yetu kwa siku hii ya leo. Tunaombea sana dua. Naamini hakuna siku wanaamka bora wote, lakini kuna baadhi wanaweza katufanyia vitu ambavyo ni vya msingi sana katika mechi hii ya leo. Ni mechi ya muhimu ambayo inahitajika pointi, yani kivyo vyote vile. Ndani ya zile dakika 90 tu tushapata pointi 3. Yaani hata liwe la goli moja, ila pointi tu ziwe 3. Tusisuluhu wala tusifungwe. Pointi 3. Wachezaji, kilio chetu sisi mashabiki, tuna imani na nyinyi, bado mna nafasi. Na mechi hii ya leo kwa Vipers naamini mna nafasi kubwa sana. Tupo Uganda kwa ajili yao.
Ninyi kama mchezaji wa 12 tayari mmekwisha kuwasili hapa. Mmejiandaaje kuhakikisha mnakuwa sambamba na sehemu ya wale 11 walioko ndani ya pichi?
Tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi tunasubiri tu utaratibu wa viongozi kuhusiana na swala la kwenda uwanjani. Ndio maana unaona mashabiki wengi tumefikia hapa. Kwa hiyo watakapotupa utaratibu, tunaamini kwamba sisi ni kukiwasha mwanzo mwisho. Yaani ule uwanja sijui kama wameweka limit ya mashabiki, sijafuatilia,
Unaingia mashabiki 15,000 jumla yake.
15,000, lakini sisi tumekuja, nafikiri tulokuja kutoka Dar es Salaam ni zaidi ya 50. Kwa hiyo naamini hata hapa Watanzania ni wengi.
Bado mna nafasi.
Kwenye 15,000 at least sisi tuchukue hata 3,000 Watanzania. Kukiwasha mwanzo mwisho. Mimi ile hamasa ile lazima iongeze morali. Hata mtu akiwa anacheza anasema ah, wale watu wamejitoa, wametoka Dar es Salaam tena kwa basi. Piga hesabu, tulikuwa tuna siku 2 ndani ya barabara. Kwa hiyo lazima na wenyewe waone kwamba wamejitoa kwa wacha na sisi tufe, tutoe jasho kwa ajili yao. Na lile jasho linavyotoka, mimi naamini ndo matokeo napo yanapopatikana.
Inaonyesha kwa na unavyozungumza kwamba endapo matokeo yatakuwa mazuri basi hata safari ya kurejea Dar es Salaam itakuwa mukide.
Yaani itakuwa mukide sana. Yaani kwanza tutafikiria tuondoke lini.
Yaani mtachagua.
Yaani tupige kwa sababu hapo tunafikiria tukishashinda tutafikiria tuondoke, tunachagua tuondoke lini. Kikubwa tu tusichelewe mechi ya Vipers Dar es Salaam, kwa sababu Jumamosi ijayo tunacheza nao Benjamin Mkapa Stadium. Kwa hiyo tutaangalia tu ile ratiba inaingilia vipi. Yaani bora tufikie hata Ijumaa jioni Dar es Salaam. Lakini kikubwa tuwahi mechi.
Yaani mkitoka kesho Jumapili, leo Jumamosi lakini mfike Ijumaa.
Ruti ni ndefu na kwamba tuna vituo vingi, tuna matawi mengi, lazima tukawahadisie nini kilifanyika hapa.
Lakini ikitokea
Mimi naamini kwa siku hii ya leo haiwezi kutokea. Tumejitoa sana.
leo mnyama amejizatiti.
Yaani leo mnyama amejiza. Mwenyewe anajua nikipoteza hii mechi advantage yangu ni ndogo, shughuli inaweza kuwa imekatikia. Yaani hapo ni kilio kwamba timu zote huyu tukashinde pointi 6 zile nyumbani na Horoya afungwe mechi zote kuanzia leo na huyu Vipers kuanzia leo yani asiinuke popote. Lakini ni matokeo ambayo kila mmoja bado anakuwa ana mechi nyumbani, inakuwa ni kitu tofauti kwa sababu Vipers akimaliza leo anabakiza mchezo mmoja nyumbani.
Sawa sawa.
Horoya naye sijui mechi yake leo ni away au ugenini. Kwa hiyo naye anakuwa na mchezo kata kama sio mmoja miwili. Kwa hiyo ni pale michezo yote yafungwe, lakini kuna yule kidume Raja Casablanca, yule ni anaua wote nje ndani.
Amuombee. Yule hamna dua naye.
Yaani yule hatuna dua naye kwa sababu dua letu ni kwa Horoya kushuka chini.
Dua lenu linaanzia hapo kwa Horoya kushuka chini.
Kwa sababu yule kwa moto alokuja, lakini kwenye mpira lote linatokea, ila kwenye kutokea huko haliwezi kubadilisha matokeo. Bwana kaja kitofauti. Anakuja kucheza nyumbani anamiliki dimba kama mwenyeji. Kwa hiyo kuna namna fulani amejiweka, amejiseto vizuri. Na ndio maana unaona boli lake linatembea na boli lenye matokeo.
Sasa.
Yeah.
Kwa hiyo watu wajiandae kweli kweli.
Yeah, wajiandae kwa sababu sisi wenyewe tumekiona pale Benjamin Mkapa. Katuvunjia hadi historia yetu. Ule uwanja kupoteza ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo yani matarajio kwa ile timu, kwa sababu kwa nafasi ya kwanza wacha tumwache aende. Tunabaki sisi watatu kuitafuta hiyo nafasi. Na hiyo nafasi ya pili inatokana na mechi hii ya leo kushinda hapa. Huwezi ukamtarajia mwenzio afungwe kabla hujatengeneza matokeo yako. Huo unakuwa ni uongo. Kwa hiyo wachezaji jamani, jitoeni, pambaneni, tuko nyuma yenu.
Na inaonekana yani pamoja na kwamba mnataka hayo matokeo lakini mkifikiria wenzetu walishinda nyumbani, wanatucharua kweli kweli, kama inauma zaidi hivi.
Yeah, hiyo inauma sana kwa sababu ushindi ule na hatukutarajia, japo Mazembe imekuja kitofauti sana. Ehe, imebadilika, lakini bado haibadilishi kwamba na wenyewe wametengeneza nafasi. Tunawapongeza, kushinda nyumbani sio jambo dogo tena kwa ushindi mnono wa goli zaidi ya 3. Wamepiga hatua. Ilikuwa kwao ni kitu cha historia, lakini mwisho wa siku kinaanza kurejea, kinakuwa ni katika hali ya kuanza kukizoea. Kwa hiyo tunawapongeza, waendelee kupambana, wajitahidi. Hata ikitokea wamefuzu huko mbeleni, wanaiwakilisha nchi. Sio kila siku Simba, tumewakilisha sana. Sasa hivi wacha tuende kwa pamoja, ila sio kwamba ndo tumetoka, tuko mbele yao, wao wako nyuma yetu, kwa sababu lazima ujue kutofautisha kati ya msalaba na kujumlisha. Tuko klabu bingwa, wako shirikisho.
Msalaba ni upi sasa? Kwa hiyo kesho tunaombea dua na wao.
Yeah, nafikiri wako away na Bamako.
Bamako, wako Mali.
Tunaombea dua japo wana mechi ngumu sana mkononi. Ila wakiwa wanafanya mambo yao wasijisahau, kwa sababu sisi wapunguze kuzungumza, wadili kwanza na timu yao pia. Sisi wenyewe unajua hatuko busy kuwazungumza mpaka mtutolee maswali moja moja kama hivi. Nilikuwa kwanza sina habari nao. Nina habari na Vipers Entebbe Uganda. Yes.
Kwa hiyo wale wapunguze maneno.
Wapunguze maneno, wafanye kazi. Kitu kizuri kinaonekana kama walivyofanya Benjamin Mkapa, wamecheza boli zuri, mpira umetembea, wakapata matokeo. Kwa hiyo waendelee kupambana, wacheze vizuri, watengeneze matokeo, wakuze kiwango cha soka katika nchi yetu. Sio mbaya. Akija Simba, akija Yanga, akaja hata EF, akaja Azam, sio mbaya, wote wako nyuma yetu kwa sababu wote tunaiwakilisha nchi. Sio kila siku Simba tu, kwa sababu hata katika zile nafasi za kuongezewa kushiriki mashindano zinakuwa ni chache.
Sawa sawa.
Tusiishie 4, twende hata 5, 6. Sio mbaya.
Zungumza na mashabiki wenzako wa Simba ambao wako nyumbani Tanzania, lakini pia walioko Uganda, hususan ni wale ambao wanaamini matumaini yako yanaweza kuwa sehemu ya kupata nao matumaini kuhakikisha safari ya kwenda robo finali iko pamoja nao.
Mimi niwakumbushe mashabiki na wanachama wa Simba Sports, Simba bado ni ya kwetu. Tuache maneno, tufanye vitendo. Kwa sababu sasa hivi maneno yamekuwa mengi kuliko vitendo. Ile timu ni ya kwetu, japo kuna siku inakuwa ina mistake na madhaifu, ila wacha tuisupport. Tunapozidi kuipa hamasa, hata na wenyewe watajiuliza kwa nini kila siku wale, mbona sisi hatubadiliki? Hata ile hari na morali inaenda kubadilika. Mashabiki mlioko Dar es Salaam, waiombee timu yetu. Sisi tupo live Uganda, tutawawakilisha. Yaani tutawakilisha vizuri sana.
Wajiandae kushuhudia vibe kama lote.
Mjiandae kushuhudia vibe kama lote.
Nameona Kigoma cha King Faida kimekuja.
Yeah, kiko live Kigoma. Yaani dakika 90 sikai chini. Yaani mpaka tunaamini kwamba pointi 3 tumezibeba. Alafu tutaamua turudi kesho au tuendelee kubaki baki. Tuwaletee mashuka au wanataka nguo za ndani. Watachagua wao, maana huku watachagua kwa sababu huku Uganda kuna vitu vingi sana afu vya kibiashara.
Wachague.
Afu unajua mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo mtaamua nyinyi.
Utawachagulia.
Kikubwa tu ni dua, tuiombee timu yetu iweze kupata ushindi. Mechi ya leo ni muhimu sana kwetu na ni muhimu sana sana sana. Pointi za leo zitatupa matumaini ya kwamba tuna uwezo wa kwenda robo finali. Lakini kabla ya hapa hatuwezi kuzungumza chochote. Tunahitaji pointi 3 ndo tuangalie mwelekeo wetu ukoje. Mechi mbili za nyumbani zile ni za kwetu, tuna pointi 6. Kwa hiyo hizi 3 ni za muhimu sana. Hauwezi kuzihitaji 6 kabla hizi 3 hujazipata. Kwa hiyo kikubwa dua, mashabiki tuungane tuwe kitu kimoja. Simba ni ya kwetu, tupunguze maneno, tufanye kazi, tuisupport timu yetu. Wachezaji nao wajitoe. Hebu jitoeni kwanza leo. Tuko Uganda kwa ajili yenu. Chezeni mpira, boli itembee. Tunajua kabla hajaja Robertinho, Pep Guardiola, Mnene Juma Mgunda alikuwa anasema boli lazima litembee. Hebu leo tembezeni boli muanze kutufurahisha. Mimi na enjoy sana Simba ikipata matokeo. Afu naamini majeruhi hamna. Sadio Kanouté naye asharudi kwenye level. Kwa hata mechi iliyopita tulikuwa tuna pengo sana katika nafasi ya kiungo, lakini alivyoingia Mkude kidogo aliseto. Unajua sawa dogo bado hajakava na ile timu. Kwa hiyo alivyoingia Mkude timu ilirudi kwenye level. Kwa hiyo leo naona tuko full mkoko, General Mwamba is back. Tunahitaji magoli jamani, sio jambo dogo.
Bwana, kama ambavyo anazungumza Baby Mary, hakika ni kama tunaweza kusema assignment kwa Papa John Raphael Bocco, nahodha wekundu wa Msimbazi Simba, kuhakikisha unazungumza pamoja na nyota wenzako kwamba mashabiki wanaumia kweli kweli, licha ya namna ambavyo wanatoa support kwenye timu, lakini wanachohitaji kwao ni furaha zaidi. Na furaha hii inatoka wapi? Inatoka kwenu ninyi, jeshi la wekundu wa Msimbazi Simba, Lunyasi mnyama Simba. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango.